Utamaduni na mila ya jamii inayohusika na kwa utambulisho wa jamii inayohusika. Ni rai yangu kwa wafugaji wa jamii ya Kimasai kuendelea kuziendeleza mila zile zinazotuunganisha kwa wamoja na zile ambazo zinasaidia kusukuma maendeleo, kuungana na Watanzania wengine katika kuleta mabadiliko chanya yanayoweza kusaidia kushindana na mabadiliko ya dunia kama ambavyo imekuwa ikisisitizwa na viongozi wetu wa kitaifa. Nataka niwaombe sana, namna pekee ya kuwasaidia vijana hawa wadogo wa rika linaloibuka sasa ambalo leo tunaliandaa, kwanza ni kuhakikisha usalama wa ardhi yao ili wao na watoto wao wapate nafasi ya kuendelea kupata urithi na mahali pa kuanzia maisha. Lakini ya pili ni kuhakikisha kwamba wanapata elimu kwa watoto wa kike na watoto wa kiume, na elimu hii ni mpaka chuo kikuu. Sio habari kwamba mtoto amemaliza darasa la saba unasema imetosha. Hapana. Mtoto amemaliza sekondari unasema imetosha. Hapana, haijatosha. Amemaliza kidato cha sita au certificate au diploma unasema imetosha. Hapana. Watoto wasome mpaka chuo kikuu ili tupate wasomi watoto wa kike wa jamii ya Kimasai na tupate wasomi watoto wa kiume wa jamii ya Kimasai waje washiriki katika kuliongoza taifa hili. Na mimi nataka niwaambieni, nia njema ya Rais Samia Suluhu Hassan ni kusisitiza nafasi ya vijana hata wa jamii ya wafugaji na hasa mtoto wa kike kupata elimu ili aweze kutoa mchango chanya kwa mustawi wa jamii anayotokana nayo. Kwa hiyo bado ni rai yangu kuendelea kuwaomba sana tuwasomeshe watoto wa kike, tuwape nafasi sawa na watoto wa kiume. Mila hoye! Sasa maombi yangu kwa viongozi wa mila, ninyi ni viongozi mlioaminiwa, ninyi ni viongozi ambao mmepekuliwa kwa kuangalia sifa zenu. Kwa bahati nzuri, Wamasai hawamchagui kiongozi wa mila mpaka wajue kwamba baba yake ni nani, baba wa baba yake ni nani, baba wa babu yake ni nani, na mama yake ni nani, kazaliwa na nani, na huyu alizaliwa na nani, kwa vizazi kadhaa, ndipo waweze kuthibitisha kwa kiongozi wa mila. Hii inakwenda katika kuhakikisha kwamba huyu mtu hawezi kuwa na historia ambayo istahili au ina namna inaathiri jamii. Wanachukua kiongozi ambao wamempekua vya kutosha, wamemveti vya kutosha. Sasa nyinyi nataka niwaambieni, pamoja na kulinda mila na desturi, badilikeni sasa kuwa viongozi wa maendeleo mtakaohamasisha maendeleo ya elimu, maendeleo ya ulinzi wa ardhi, maendeleo yanayohitajika kwa sasa na kubadilisha uchumi tulio nao, ufugaji uwe bora zaidi, lakini pia kuendeleza mila zetu ambazo zinaweza kutujengea heshima na ambazo zimetujengea heshima hadi leo.